Mambo ya Nalimi yamezidi kuwa magumu kinomanoma katika mchezo huu hapa wa karata, na turufu imezidi kuwa ngumu kweli kweli kuipata kwa Nalimi. Baada ya kucheza hapa na pale, tunaona jamaa analamba galasa kinomanoma, huku turufu ikikaa mbali ya mchezo katika mchezo huu hapa wa ndoa yake wa yeye na Tina. Maana mambo yamezidi kuwa magumu, na tunaona baada ya hapo akachukua maamuzi fulani hivi ya kuwajengea wazazi wake nyumba au kuhamisha kabisa kwamba wasiishi katika nyumba ambayo anaishi yeye. Kwa hiyo ukija kuangalia baada ya kufanya vile vitu, basi mambo lakini yamezidi kuwa magumu kwa upande wake, huku Tina kama vile bado anazingua fulani hivi. Kwa hiyo ukija kuangalia moto unazidi kuwaka katika tamthilia hii hapa ya Turufu, ni moto unawaka kweli kweli. Na ukija kuangalia Nalimi bana, mchezo wake unazidi kuwa mgumu kwa sababu mambo fulani ambayo yanaendelea, huku wazazi kama vile wanazingua, na tunamuona Tina na yeye anaweka mkazo kweli kweli. Kwa hiyo ukija kuangalia moto unazidi kuwaka, ni hatari kinoma noma. Yeye karibu sana M6 Media, na maanisha fanya kusubscribe katika channel yetu ya M6 Media, gonga kibatani chekundu kilichoandikwa subscribe, pia turn on notification, tunamaanisha gonga kikengele ili usipite na reaction. This is the review, tunapitia uchambuzi mbalimbali wa tamthilia, alafu tunaweka na ka comment fulani, tunamaanisha tunakuwekea ujumbe wa siku. Sisi tunachambua na tunakuletea ujumbe wa siku baada ya kuona episode mpaka mwisho, basi wapo utapata na kauchambuzi katamu katamu, hata kama umeshaona lakini utakuwa umepata ka ujumbe ka siku. Basi tunakuletea ujumbe wa siku kutokana na matukio ambayo yanaonekana kwenye tamthilia husika. Kwa hiyo fanya kusubscribe now ili usipitwe na matukio, na maanisha matukio ya wasanii na mambo fulani hivi ya nyuma ya kamera, hata maisha yao kiujumla. Fanya kusubscribe now, mambo yatakuwa ni blue blue kinoma noma. Basi tunaendelea na episode ya leo. Episode ya leo bana imebezi sana kwa upande wa mapenzi. Nadhani tamthilia hii hapa inaonesha mwanga kabisa kwenye upande mzima wa mahusiano ambayo yanaendelea, na tunaangalia Nalimi bana, episode iliyopita ni swala zima la kuwaweka wazazi sehemu moja, yeye habaki free, hahitaji tena kubaki na wazazi wake kwa sababu anaona wazazi wake kama vile wanazingua. Basi akawa ametengeneza mfumo wa kuwaweka sawa na waweke katika nyumba tofauti na yeye anapoishi. Kwa hiyo ukija kuangalia mziki unazidi kuwa mgumu kinoma noma. Basi siku ya leo kama kawaida Nalimi anaendelea na mambo fulani hivi ambayo ni hatari kinoma noma. Basi bana, siku ya leo moja kwa moja tunaona swala zima la wazazi baada ya kuambiwa maneno fulani hivi kwamba waende kukaa sehemu tofauti na yeye. Basi wazazi wakasemaje? Wengine wakawa kama vile hawahitaji, huku mama yake Maua, mama yake na Nalimi, basi na yeye akachukua maamuzi ambayo sintofahamu. Wakiwa wanalumbana, tunaona mzee Monji bana anatoa taarifa kwa Nalimi kuhusiana na swala zima la nini la ugomvi ambao unaendelea. Kwa tunamuona Maua bana amechomoka, na maanisha ameondoka sasa kwenye nyumba ile pale na kumfuata Sonia. Ye, anamfuata Sonia kwa nini? Lakini ameona mambo fulani hivi ambayo yanaendelea mle hayana mshiko mashiko yoyote. Basi akawa ameleft magrupu na kutoka kwenye nyumba ya Nalimi. Basi mama Maua na anaondoka sasa kwenye nyumba ya Nalimi mtoto wake. Basi ni hatari. Huku mzee Monji yeye akabaki sasa. Mzee Monji amebaki na anabaki anazungumza na Nalimi mambo fulani hivi. Sasa ukija kuangalia Mzee Monji kama Mzee Monji akiwa na Nalimi huku akiwa anazungumza maneno ya hapa na pale, basi kama vile akawa anazungumzia swala zima la maisha ambayo yanaendelea pale. Akazungumzia swala zima la nini, la chakula. Baada ya kutelekezewa nyumba, Mzee Monji kama vile amebaki peke yake ya yeye na Nalimi, kwa sababu ukija kuangalia Tina naye kama vile kashaondoka katika ile nyumba kwa sababu muda mwingi anakuwa hayupo. Basi Mzee Monji bana njaa imembana hapa na pale. Sasa anaulizwa Nalimi kuhusiana na swala zima la chakula. Basi Mzee Monji akachinjiwa baharini na kuambiwa kwamba apike aweke mambo sawa. Sasa Mzee Monji anasema yeye na uzee wake ule pale aingie jikoni kupika, basi Nalimi amsaidie kupika. Basi ni hatari kweli kweli, au ampetie pesa aende kula mgawani. Basi kuja kuangalia Mzee Monji amekuwa kama vile ana haha, anapata muhaha kweli kweli katika episode hii hapa ya leo. Mambo fulani hivi anazidi kuwa magumu kwa upande wake, kwa sababu ukija kuangalia wao kama wazazi hawaelewani. Basi Nalimi naye anaona haina haja ya wazazi kukaa sehemu moja ambapo inaweza ikaleta mushkeli ambayo ni mgumu kinoma noma. Kwa hiyo ukija kuangalia Mzee Monji bana akawa ameachiwa kanyumba kale pale, akawa ametelekezewa nyumba kwa sababu wamebaki watu wawili tu. Sasa Mzee Monji mchana wote anabaki peke yake kwa sababu Nalimi naye anakuwa kazini. Kwa hiyo sasa Monji amekuwa katika sekeseki la kuwa na mambo fulani hivi ya kukosa hata mlo Wa siku, kwa sababu anashindwa hata jinsi ya kupika. Yeye kama mzee anajiona kabisa hana uwezo wa kupika, lakini mambo ndo amezidi kuwa magumu. Ni hatari kweli kweli, tamthilia inazidi kupamba. Ni hatari. Basi moja kwa moja tunaenda kwa Sonia. Sonia na Sada wao kama marafiki, nadhani mnajua mambo ya urafiki. Urafiki siku zote huwa kuna kusaidiana kwa mawazo au kwa vitendo. Basi tunaona Sada naye anatekeleza swala zima la urafiki kwa Sonia baada ya kuwa anafanya mambo fulani hivi, inamaanisha kutoa ushauri kinomanoma kwa upande wa Sonia ili aweze kutekeleza mambo ambayo yanastahili kwa upande wa maisha yake. Kwa kuja kuangalia, Sonia anaanza kupata ujumbe mzuri kutoka kwa Sada baada ya Sada kumwambia swala zima la thamani ya mtu. Anamaanisha thamani ya mtu kwa nini? Anasema hivi, thamani ya mtu ni ya mtu mwenyewe kujithamini. Basi ndivyo anavyomaanisha. Baada ya wewe kujithamini, basi unaweza ukapata thamani yako. Basi anamwambia Sonia, Sonia aanze kujiamini yeye kama yeye, aweze kujithamini yeye kama yeye, ili mambo fulani hivi yawe amazing kwa upande wake, ili karata ichezwe vizuri. Unajua ukiwa unacheza karata huku unajiamini, basi unaweza kupata turufu kwa mapema sana, kwa sababu unakuwa na hope, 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 hope. Nasema ile pale matumaini kwamba unaweza ukapata kitu kizuri. Kwa hiyo kujiamini sana katika mchezo au kujiamini sana katika maisha ni kitu chema sana. Baada ya Sonia kumpatia ujumbe ule pale, Sonia tunamuona kama vile anacheka. Kwa hiyo Sada amempatia ujumbe mzuri sana Sonia kwa siku ya leo, baada ya kupatia ujumbe kama huo hapo, kwa sababu wao kama marafiki wakiwa wanapiga stori za hapa na pale, na tunajua kabisa Sonia kama vile huwa anakuwa na luka fulani hivi kwenye swala zima la mawazo, kwa sababu yeye anajikubali mwenyewe kama mwenyewe. Lakini baada ya kumfika shingoni, na tunaona anaanza kusikiliza mawazo ya rafiki yake Sada. Sada kama Sada, na tunafahamu yeye kama yeye huwa wanakuwa ni marafiki wa kudumu, ni marafiki wa kitambo toka kitambo kile. Mtoto usimpe pesa, mtoto analala na kimba. Basi mambo kinoma noma, mchezo unazidi kutembea na mchezo unazidi kuunguruma katika mchezo huu hapa wa karata. Turufu inasonga. Basi tunamuona Sonia baada ya mama yake na Nalimi kutoka kule kwa Nalimi, basi mama Nalimi Maua anafika kwa Sonia, wakaanza kupiga stori za hapa na pale. Wawa ni miamba ambao kama vile wanakubaliana kinoma noma, kwa sababu mama Nalimi ni kama vile anamkubali sana Sonia. Baada ya kuona mambo fulani hivi haeleweki kwa mwanae Nalimi, basi akasema okay, mimi naenda Uswazi kwa Sonia. Basi ameenda Uswazi ili kwenda kuweka mashambulizi makubwa zaidi, na tunamuona anazidi kumpa maneno fulani hivi Sonia ya kumfariji, na maanisha anampa maneno ya kumpa moyo ili mambo fulani hivi yaende vizuri kuhusiana na maisha, si unajua. Basi Sonia naye akawa anamuuliza, sasa mama tunafanyaje? Basi akasema mchezo unaanzia hapa hapa tulipoanzia. Baada ya kufika hapo, mama Maua anasema kwamba yuko tayari kutekeleza swala fulani hivi ambalo linaweza kumpelekea Nalimi kuelewa swala zima la Sonia. Baada Sonia kuambiwa kitu kama hicho hapo, basi Sonia naye aka agree, na maanisha akakubali kinoma noma. Basi mchezo ukaanzia hapo. Tunaona bana turufu inazidi kupamba, turufu inazidi kuwa tamu kweli kweli, moto unazidi kuwaka, mchezo unazidi kuunguruma. Huku Sonia naye amepata support kutoka kwa mama mkwe, mama wa mkwe, kwa baada ya yeye kukosa tunda, na maanisha kukosa swala zima la DNA. Kwa hiyo yeye Sonia alikuwa ni mtu ambaye anatapatapa kinoma noma kuhusiana na swala zima la kushindwa swala la DNA. Unajua yeye alikuwa na lengo kubwa kabisa kumpatia mtoto nani? Mtoto Nalimi, kwa sababu yeye aliamini kabisa mtoto ni wa nani? Ni wa Nalimi. Huku Edi akitoka kimanumanu na kushinda katika kesi ile pale baada ya DNA kumatch na kumaanisha kwamba ilifanana na yeye Edi akawa ametoka na ushindi katika mechi hii hapo, basi akalamba turufu, mchezo kazidi kuwa mtamu kwa upande wake. Lakini Sonia analamba galasa baada ya kuona swala zima mchezo umeungua, mchezo umeharibika, basi Sonia akalamba galasa, mchezo kachanika kwa mtindo huu hapo. Basi Sonia naye anaanza kutafuta njia ya hapa na pale. Sasa njia imeanzia wapi? Njia imeanzia tena kwa mama yake na Nalimi kumfata Sonia. Basi mchezo unaanzia tena pale pale ulipoishia ndipo utakapoanzia. Basi mchezo unaanzia hapo. Moto unazidi kuwaka katika tamthilia hii hapa ya Turufu, mchezo unazidi kuchezwa, lakini bana swala zima la Edi Edi bana naye kafanikisha swala zima la kumfumania au kumkamata mtu ambaye aliiba pikipiki, mwizi yule. Basi baada ya kufanikisha swala zima la kupata hiyo taarifa, basi akasema usimwambie Salo, yeye afanye yeye kama yeye. Baada ya kupata swala zima la mtu aliyeiba pikipiki, basi yeye atafuatilia mpaka mwisho. Basi Edi akafanya kitu kama hicho hapo. Edi tunakumbuka kabisa yeye ni mtu ambaye ni adui mkubwa sana wa Sonia mpaka sasa. Kwa hiyo tukija kuangalia Salo na yeye ni mtu fulani hivi wa karibu sana kwa Edi, ila japokuwa Edi kama vile hajajua vitu fulani ambavyo anavifanyaga Salo. Kwa ukija kuangalia mchezo unazidi kuwaka, mchezo unazidi kuendelea, mchezo unazidi kuchezwa, basi mchezo umekuwa mtamu kinoma noma. Aisee, ni hatari. Huku tunamuona bwana Kanali bwana na Celine bado mapenzi ni magumu kinoma noma. Mchezo unazidi kuwa mgumu kwa upande wa nani? Wa Kanali bana. Kanali amekuwa ni mtu ambaye anaomba msamaha kinoma noma kwa Celine baada ya kuonesha swala zima la kumkosea hapa na pale. Na tunajua kabisa Celine kama vile na mapenzi fulani hivi kama vile ameanza kumchukia chukia Kanali. Kwa Kanali bana yeye bado anaendelea kuomba msamaha na kumwambia Celine bana, Celine muda wowote unaweza kuomba msamaha na nini panapotokea, basi mimi nimekuomba msamaha kwa sababu msamaha hauna muda maalum, basi tuishi pamoja mama. Basi Celine kama vile anataka kuchomoa hivi kwa sababu mchezo wenyewe unaendelea, mchezo unakuwa mgumu, mchezo unakuwa mgumu kwa bwana Kanali. Yesei ni hatari, mchezo unazidi kunoga, ni hatari, moto unawaka katika tamthilia hii hapa ya Turufu. This is a reaction now, tunakupitia pitia na mambo fulani yanakuwa bulbul kinoma noma. I say leo tunaenda moja kwa moja kwenye ujumbe wa siku. Ujumbe wa siku unazungumza vipi? Ujumbe wa siku ni thamani yako. Thamani yako. Why nasema thamani yako? Basi tunaanzia hapa. Tunaenda tunachukua kipande kimoja ambacho tunakienda katika ujumbe wetu, ni kuhusiana na swala zima la Sonia na Sada walipokutana, kuhusiana na swala zima la ushauri kutoka kwa Sada kuhusiana na thamani ya mtu endapo anapokuwa anajithamini. Basi tunazungumzia kitu kimoja. Thamani ni kitu cha muhimu sana kwa mwanadamu, thamani ni kitu muhimu sana kwa kila mtu. Basi thamani inatakiwa uijenge kutokea moyoni mwako, na maanisha ujithamini wewe kwanza mwenyewe, baadaye unaweza ukaweza hata kuthamini watu wengine. Na maanisha thamani inaanzia kwako mwenyewe. Jithamini wewe mwenyewe, fanye vitendo ambavyo vinavyoashiria kujithamini, basi thamani itazidi kuwa kubwa zaidi na thamani itazidi kuwa na spidi, na maanisha watu wengi watajua kabisa huyu mtu ana thamani kubwa katika maisha yake. Kwa hiyo ukija kuangalia thamani yako inatakiwa ipandishwe na wewe mwenyewe. Wewe mwenyewe ujiamini, wewe mwenyewe ufanye vitu ambavyo vinastahili ili uone kabisa thamani yako ikipanda. Na maanisha thamani yako wewe ulionayo, usije ukategemea thamani itatoka kwa mtu mwingine. Mtu mwingine atakuja kukupa thamani baada ya wewe kujithamini. Na maanisha anza kujithamini kuanzia sasa. Kujithamini kwa nini? Basi kujithamini kwa kila kitu, iwe chakula, iwe maradhi, iwe mawazo. Najua watu wengi wengine unakuta kashajidharau moja kwa moja, au mimi sina uwezo wa kufanya kitu fulani, mimi sina uwezo wa kufanya kitu fulani. Hapana, jua kabisa thamani yako ndio itakayokupeleka mbele. Jithamini wewe mwenyewe, basi mambo fulani hivi yatakuwa mepesi sana. Basi nazungumzia swala zima la kujithamini. Leo tunazungumzia thamani yako. Basi thamani inaanzia kwako mwenyewe. Hata kama utapewa sapoti, basi thamani itaanzia kwako kwa kila kitu ambacho unakifanya. Kwa hiyo jitahidi sana kufanya vitu vya kukuza thamani yako. Huo ndo ujumbe. Basi ni hatari, fanya kusubscribe katika channel yetu ya M6 Media, na maanisha gonga kibatani chekundu kilichoandikwa subscribe. Ye. Ukigonga hapo itakuwa fresh sana. Pia usisahau ku turn on notification, na maanisha gonga kikengele. Siku ya leo tumezungumzia thamani, basi anza kukuza thamani yako kwa siku ya leo. Mambo fulani hivi yatakuwa mazuri kinoma noma, na utafanya vitu ambavyo vinaeleweka katika jamii kwa sababu umetambua thamani yako ipo wapi. Basi fanya kusubscribe now ili usipitwe na reaction. This is review. Tunapitia tamthilia mbalimbali, Jua Kali, Kulfi, Kumar Bajwala na zingine nyingi. Tunazungumzia Huba na vingine. Kwa hiyo tunapitia huku tunakuletea ujumbe wa siku. Wewe unapitia unapata ujumbe wa siku. Hii ni elimu, hii ni mafunzo, hii ni nini? Yeza, karibu sana M6 Media. Nimepita na wewe umepita. Mambo fulani hivi amazing. Karibu sana M6 Media. Asante.